Tuangalie moja kwa moja madhara au athari ya bawasiri usipotibu mapema. Napenda kukumbusha kwamba mara nyingi dalili za bawasiri zinajitokeza pale mtu anapoweza kuwa na tatizo hilo au sababu hiyo iliyopelekea. Lakini tutambue ugonjwa huu wa bawasiri unaathiri wengi, huona aibu na huona kama ugonjwa wa aibu kuzungumzia pindi wanapokuwa wamekaa na wenzao au watu wengine kutokana na sehemu ya ugonjwa huo ulipo. Na mara nyingi Waswahili husema mficha malazi mauti humuumbua. Huu ni ugonjwa kama yalivyo magonjwa mengine, unahitaji kutibiwa kwa haraka kabla hujaleta madhara makubwa. Sasa twende tuangalie madhara hayo ni yapi au athari hayo ni yapi. Ikumbuke ni kwamba ni mishipa iliyovimba na kujikusanya pamoja. Kwa hiyo mishipa hiyo itafika wakati itapasuka. Itakapopasuka itasababisha upungufu wa damu mwilini au anemia. Hayo ni madhara namba moja. Kinyesi kutoka na kuvuja bila kujitambua na kusababisha kunuka kinyesi saa zote. Kwa hiyo tunatambua kwamba usipotibu mapema kwamba kinyesi kitaweza kutoka na utanuka kinyesi muda wote. Kukupunguzia morali ya kufanya kazi kutokana na maumivu, hasa watu wanaokaa muda mrefu maofisini, kwa sababu tumeona moja ya sababu inasababisha kukaa chini muda mrefu bila kutembea au kufanya mazoezi. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kazi ya kukaa muda mrefu chini na kupata na tatizo hili, basi una uwezekano mkubwa wa kupoteza morali ya kuweza kufanya kazi. Kuathirika kisaikolojia. Ukweli ni kwamba watu wengi wameathirika kisaikolojia kutokana na aina ya ugonjwa ulipo, kwamba mtu anashindwa kujiamini akiwa kazini, akiwa wapi. Kwa hiyo tatizo hili linakwenda kuathiri moja kwa moja saikolojia ya yule aliyeathirika na tatizo hili. Sasa sidhani kama na wewe unasubiri mpaka uanze kuathirika kisaikolojia, au subiri vimbe ziweze kupasuka na uanze kutoka damu za kutosha, au unasubiri kuta za njia ya haja kubwa ziweze kuvimba na uweze kupata kinyesi kutoka bila kujitambua. Hali yao sidhani kama watu wengi wamefikia hatua hiyo. Lakini kumbuke kwamba bawasiri inasababisha watu wengi waweze kukosa hamu ya tendo la ndoa, na wengi hushindwa kabisa kutamani tendo la ndoa. Kwa wanaume wengi, mara nyingi nguvu za kiume zinapotea moja kwa moja. Kwa hiyo hamu itapotea na nguvu itapotea. Wengi wamekuwa wakipungukiwa damu kila kukicha. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya madhara ya mtu ambaye ana tatizo la bawasiri na bado hajaweza kuyatibu tatizo lake. Ndugu, nikuombe leo katika video inayofuata nitakuambia tiba gani ya asili unapaswa kutumia, na nitakuambia faida ya kila tiba moja ya asili, na kama leo utaamua maamuzi au kuchukua maamuzi ya kutumia bidhaa hizi, nina imani utapona kabisa. Tembelea video inayofuata kujua ni tiba gani hizo ambazo zitatatua kabisa tatizo lako, na tatizo lako litaweza kabisa kuondokana kwa muda mfupi bila kero na usumbufu wa aina yoyote. Tembelea video inayofuata.